Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena ni muda mwingine mzuri wa kwenda kuanzisha ibada letu la pili. Kwa hiyo nitakwenda kusihi mkutano tuweze kwenda kwenye maombi ya kumshukuru Mungu kwa jinsi amekwenda kutuwezesha na kutuonekania katika mkutano wa kwanza na vile atakaenda kutuonekania katika ibada ile ya pili. Karibuni sote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muda na wasaa kama na huu tena tunaendelea kusema asante kwa neema yako ya ajabu ambayo imekwenda kuonekana katika mkutano wa kwanza. Baba, tunasema asante kwa mengi uliyokwenda kuyatenda. Tunasema asante kwa kuwa umekwenda kuzungumza na mkutano mzima. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Baba, tunasema asante kwa uwezeshaji wako mkuu ambao umekwenda kuonekana dhidi ya kila chochote ambacho kilikwenda kuendelea mahali hapa. Baba,
Tunakushukuru na kulibariki na kulisifu jina lako.
Katika mkutano wa pili tunasema asante kwa kuwa Bwana neema yako inatosha
Tunasema asante Tunasema asante kimbilio.
katika ibada hii ya pili.
Acha nikushukuru na kulibariki jina lako.
Baba, tunakushukuru kwa kila jambo ambalo umekwenda kuweza kutokea kwenye maisha ya kila mmoja wetu.
Acha nikushukuru tegemeo na tumaini. Acha nikushukuru kwa muda kama huyu Bwana ulikuwa nasi haukutuachilia.
Baba, tunasema asante, jina lako libarikiwe.
Usiridike Yesu.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Tunasema asante na shukurani.
Muda na wasaa kama huu, Baba, tunasema asante katika yote.
Jina la Yesu Kristo.
Kwa uwezo wa jina la Yesu.
Mweza yote.
Ni muda tena mzuri tumekwenda kupata mapumziko ambayo yalikuwa ni marefu kweli. Yawezekana katika kufikiri au kuzungumza mtu akaenda tofauti na mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo ni muda mzuri tena wa kwenda kujiweka vizuri. Kwa hiyo tutakwenda kuwasihi waimbishaji watupee wimbo mmoja wa msamaha ili kwamba tuende kwenye maombi ya msamaha. Karibuni kwa wimbo.
Kombo na yo solution na ngai. Kombo na yo solution na ngai. Kombo na yo solution, yo solution, yo solution na ngai. Kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution na ngai. Kombo na
Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution nanga.
Kombo na yo
Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu.
Oh, kombo na yo
Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, muda na wasaa kama na huu tena Bwana, tunakwenda kusihi tukapate kurehemu kila mmoja wetu kulingana na yote ambayo amekwenda kuyawaza, aliyokwenda kuyatamka, yaliyo kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunaomba ukapate kibali machoni pako, tunaomba uturehemu sawasawa
Naomba damu yako Kubali kunisamehe na kuosha na kunitakasa.
Tunaomba Baba ututakase. Rehema zako Bwana, rehema zako Bwana, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya karama yangu.
Ukubali kuniosha na kunirehemu.
ambayo Bwana haikuwa ya mapenzi yako, tunaomba
Baba, damu yako inenayo mema kuliko damu ya Abeli,
Kuniosha na
sawasawa na fadhili zako,
ipate kunena mema, ipate kunena mema, ipate
yako inioshe.
rehema zako Bwana,
kunena mema,
Acha damu yako
acha kila mmoja
ipate kunena mema,
initakase.
wetu aweze
ipate kunena mema
Acha damu
kupokea kibali
kwa kila mmoja
yako inene mema
machoni pako.
wetu Bwana.
na
Takasa
Baba, ninasema
jina lako liinuliwe.
mawazo yetu, takasa mwenendo wetu,
asante kwa kuwa utakwenda
Ninaomba
takasa
kukubali kila mmoja
unioshe na kunirehemu.
fikra zetu,
mchana wa leo.
Ninaomba unioshe
takasa Bwana yote
Acha kila mmoja apokee
na kunitakasa.
tuliyowaza,
kibali machoni
Ninaomba
tuliyosema,
pako,
unioshe na kunisafisha.
tuliyofanya
kubali kila mmoja wetu
Ninaomba unioshe na
yasiyokuonyesha utukufu.
aliyoko mahali hapa,
kunirehemu.
Tunaomba Baba
Acha
hata wale
uturehemu
damu yako
ambao wako
mahali popote
inioshe.
majumbani wakiwa wakitazama
Bwana tulitakiwa kutenda
Acha damu yako
mahali hapa,
mema, Lakini Bwana hatukutenda.
initakase. Takasa mafikira yangu, takasa akili yangu,
Tunaomba Baba uturehemu, tunaomba Baba ututakase.
Tunasema asante katika
nirehemu,
Rehema zako Bwana,
yote.
unioshe na kunitakasa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
utuoshe kwa hisopo tupate kuwa safi Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Neno la Bwana linasema ya kwamba katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11 inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake kila siku. Kwa hiyo ni muda tena wa kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake, kwa sababu pasipo nguvu ya Bwana hatuwezi chochote. Japokuwa ulimwengu watu wengi hawamtaki Bwana, japokuwa watu wengi wanataka vitu vya Mungu, lakini hawamtaki yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kuwasihi waimbishaji watupee wimbo wa kualika udhihirisho wa nguvu ya Bwana mahali hapa tena. Tunaamini kwamba tupo naye mahali hapa, lakini sasa tunaomba udhihirisho wake uonekane katika yote ambayo tutayatenda mchana wa leo. Karibuni kwa wimbo.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Jinsi wewe
ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
ikuimbie Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
ikuimbie jinsi wewe
ulivyo mkuu.
Imba roho,
Roho yangu na ikuimbie
ikuimbie
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Imba roho,
Roho yangu na ikuimbie
ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo mkuu.
Imba roho,
Roho yangu na ikuimbie
ikuimbie
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye juu ya miungu yote, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako Roho utujaze nguvu, utuwezeshe na
Mwimbaji
Neno lako
kutusaidia na
anasema roho
linasema
kutushindia,
yako na ikuimbie
kwamba Bwana
utuongoze na
jinsi
tukutake wewe
kutusaidia.
gani ulivyo
pamoja na nguvu
Roho wa Bwana
mkuu.
zako.
utujaze, Roho wa
Bwana, acha roho
Baba,
Bwana
yako unijaze,
tunakuhitaji tena uweze
Roho wa Bwana utuwezeshe,
uniwezeshe,
kudhihirika mahali hapa.
utawale na kutenda, jitukuze na
uniwezeshe, uniwezeshe,
Nguvu yako Bwana
kuonekana.
unijaze nguvu,
Tunaalika uwepo wako mahali hapa,
itukuze katika kila chochote
unijaze nguvu,
tunaalika nguvu
ambacho
unijaze uwepo wako,
zako Jehova, naalika
kitafanyika mahali hapa.
unijaze uwezo
presence yako, naalika uwepo wako,
Baba, nguvu yako ionekane
unijaze Bwana,
utawale uonekane Papa, utawale uonekane Adonai, utawale uonekane Shaddai.
katika waimbaji, ionekane kwa mnenaji, itawale uzima kila mmoja aliyoko mahali hapa, hata wale walioko majumbani watuelekeze macho zao mahali hapa.
Nakuja mbele zako kukuita, uonekane na kuziririka Jehova, uonekane na kutawala tenda maajabu na miujiza, utukufu wako ionekane mahali hapa.
Tunaomba Bwana waweze kuwaonekania, neema yako Bwana isingeweza kutupungukia, nguvu yako Bwana isidhihirike katika maisha kila mmoja wetu.
Tunaomba presence yako mahali hapa, tunaomba nguvu zako mahali hapa, utawale na kuonekana. Ewe Roho tuongoza, ewe Roho shuka na kutusaidia, tenda makuu mfalme wangu, tenda makuu kimbilio na tunakuita utawale, tunakuita uonekane na kuziririka.
Tusingetoka mahali hapa kama jinsi tulivyoingia mahali hapa. Nguvu yako Bwana ituwezeshe, ituonekanie katika yaliyo mengi. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu pamoja na nguvu zako. Dhihirika e Bwana, tunakuhitaji Roho wa Bwana pamoja na uweza wako.
Ninakuomba Roho wa Bwana utawale, ninakuomba Roho wa Bwana uniongoze, ninakuomba Roho wa Bwana ushuke na kutenda, ninakuomba Roho wa Bwana nena mema ndani ya maisha yetu, ninakuomba Roho wa Bwana sema na mioyo iliyovunjika, ninakuomba Roho wa Bwana utuongoze na kutusaidia.
Dhihirika mahali hapa, jitukuze kwa kila chochote kitakachotendeka mahali hapa, kwa neno, kwa tendo. Nguvu yako Bwana idhihirike kwa kila chochote ambacho kitatendeka mahali hapa. Uonekane Roho wa Bwana, onekana Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Kristo, tunakuhitaji Mfalme. Tawala, uonekane, usiririke katika jina la Yesu.
Tunasema asante kwa kuwa Bwana utakwenda kudhihirika mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, katika jina la
Jina la Yesu, uwezo wa jina la Yesu Kristo, uwezo wa jina la Yesu.
Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Neno la Bwana linasema ya kwamba mpingeni shetani na yeye ataweza kuwakimbia.
Njia mojawapo ambayo tunakwenda kumpinga shetani ni kukataa mawazo anayotupea, na njia ya pili tunakwenda kumpinga kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni muda mzuri wa kusimama na kwenda kupinga ila zote za mwovu. Neno la Mungu linasema kwamba anazunguka zunguka akimtafuta mtu ili kwamba aweze kummeza. Kwa hiyo ni muda wetu kama kanisa la Bwana kusimama kwa ajili ya kupinga ila zote ambazo adui anakuwa nazo dhidi ya maisha ya kila mmoja na dhidi ya maisha ya kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo tutakwenda kuwasihi waimbishaji watupee wimbo wa kuweza kukemea nguvu za giza mahali hapa. Karibuni kwa wimbo.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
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 Oh, Simba,
Yuda, nani kama wewe?
oh, Simba,
Wa Yuda, nani kama wewe?
oh, Simba,
Wa Yuda, nani kama wewe?
oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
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 Oh, Simba,
Wa Yuda, nani kama wewe? Wa Yuda, nani kama wewe? Wa Yuda, nani kama wewe? Wa Yuda, nani kama wewe?
Akiunguruma na mapepo yakimbia.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Akiunguruma na shetani yatoroka.
Simba wa Yuda, nani kama wewe? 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 Wa Yuda, nani kama wewe?
Kwa uwezo wa jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa
Baba, muda na wasaa kama na huu tunakwenda
ninavunja
Nazareta, ninaendelea vunja karibu kila nguvu zote za giza,
kusimama na mamlaka ambayo umekwenda kutupea.
ninavunja na
Sema ya kwamba umetupea
ninaendelea simamisha
kuteketeza pepo za makaburi,
mamlaka ya
kila mapepo,
ndoa za
kukanyaga nyoka na
kila
kichawi, ndoa
nge na nguvu za kila
mipango yote ya mwovu
za
uharibifu.
ibilisi,
Baba,
za giza, ndoa za
nakemea na kuharibu na
tunapinga kila
majini, ninavunja
kuteketeza.
mpango ambao adui
na
Acha nguvu zako
anakwenda
kuteketeza kila
sawa hapa.
kusudia juu
defensive kwa
Ndio maana ninavunja
ya
uwezo wa jina la
na
maisha mazima ya
Yesu.
kuharibu esprit yote mbaya, ile
kanisa nzima, kila chochote
Hakuna mwingine
esprit yote mbaya ndani ya masikio yetu, ile esprit yote mbaya ndani ya akili yetu, tunavunja na kuharibu na kuteketeza yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareta.
kiwezacho kujiinua juu ya elimu ya Mungu tunakipingia, tunakifunga na kukikataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tuna wako Baba, tunaomba nguvu zako Jehova, tunaomba nguvu zako kimbilio, tunaomba nguvu zako zionekane mahali hapa.
Tunakataa mipango yote ya mwovu, tunakataa kila kazi, mainuko yote ya adui katika njia mbalimbali ambazo anaweza kujinua miongoni mwetu.
Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji mkono, tunahitaji nguvu zako, tunakemea yote katika jina la Yesu, tunakemea katika jina la Yesu Kristo,
Tunapinga mamlaka yote ya kuzimu yashindwe katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume ya mipango ya huyo mwovu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
tunavunja na kuteketeza yote, tunavunja na kuangamiza yote katika jina la Yesu Kristo Nazareta.
Tunakataa mainuko yote ya nguvu za adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana, ninavunja kuharibu, Bwana, ninavunja na kuteketeza, Bwana, ninavunja yote
Mipango ya kuzimu imeshindwa, mipango ya kuzimu imeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Malango ya kuzimu yanashindwa katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo wa Nazareta, katika jina la Yesu Kristo tunakemea yote katika jina la Yesu Kristo, tunavunja haribu, tunavunja na kuteketeza Bwana, katika
Kila ila ambayo anaweza kuinua miongoni mwetu tunaifungia huduma kwa jina la Yesu Kristo. Mawazo mabaya kila namna tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ila anayotupatia acha ipate
jina la Yesu Kristo wa
Kwa
kurudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo.
Nazareta, ninakemea na kuharibu na tuma moto
Tunapinga
nguvu za giza,
na kulunguza
mamlaka yote ya kuzimu
zote
yote
yaweze kushindwa.
pepo za ninavunja
jina la Yesu.
Kila chochote alichokusudia juu yetu
uwezo wa
Asante Yesu, tunakemea na kuangamiza yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareta.
akitakuwa na nafasi katika jina la Yesu Kristo. Ni muda tena mwingine mzuri wa kwenda kumsifu Bwana kulingana na uzuri wake na matendo yake makuu. Kwa hiyo tujisikie kwenda kumsifu Bwana. Kwa hiyo tutakwenda kualika waimbishaji watupee nyimbo za sifa. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda mzuri wa kumsifu Mungu. Tunaweza tukasimama tupate kumsifu Mungu.
Oh, Joshua alisema jua
Lisimame na mwezi usimame yo.
Tupigane vita, Oh, Joshua alisema
Tupigane vita. Jua lisimame na mwezi usimame yo.
tupigane vita, Oh, Yeshua alisema
Tupigane vita. Jua lisimame na mwezi usimame yo.
tupigane vita.
Vita.
Ona sisi tunasema
Jua lisimame na mwezi usimame yo, Tumsifu Bwana.
tumsifu Bwana. Ona sisi tunasema leo
Jua lisimame na mwezi usimame yo, Tumsifu Bwana.
tumsifu Bwana. Oh, Yeshua alisema
Jua lisimame na mwezi usimame yo,
tupigane vita.
Tupigane vita.
Oh, Yeshua alisema
Jua lisimame na mwezi usimame yo, Tupigane vita.
tupigane vita. Ona sisi tunasema
Jua lisimame na mwezi usimame yo,
tumsifu Bwana.
Tumsifu Bwana.
Ona sisi tunasema
Jua lisimame na mwezi usimame yo, tumsifu Bwana.
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Oh, wewe baba, wewe mama, Leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Oh, wewe kaka, wewe dada, Leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Kuzimu na mbingu unachagua wapi?
Mimi nachagua Masia.
Shetani na Yesu unachagua nani?
Mimi nachagua Masia.
Wewe baba, wewe mama, Leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Wewe kaka, wewe dada, Leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua leo.
Leo,
Oh, chagua leo. Leo ni leo. Oh, chagua leo. Leo ni leo. Oh, chagua leo. Leo ni leo.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapopata hizi fursa ni vizuri kuzitumia vizuri. Nakumbuka siku moja tulipoenda kama kanisa kwenda kumwangalia mgonjwa mmoja, tulikwenda kukutana na mambo ya utofauti sana. Tukasema hivi, kumbe Mungu yuko natenda maajabu bila sisi kuelewa, kwa sababu tulikuta watu katika mazingira mbalimbali. Tukaona kumbe sisi tuna kitu kingine ambacho ni cha fahari sana ambacho hatukielewi. Kwa hiyo tunapopata fursa kama na hizi, tukiwa na pumzi ya uhai, tuko wazima, ni vizuri kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi wetu naona jinsi tunavyosifu ni kama hatujaacha tumeaga. Nakumbuka na wenzangu tulikuwa tunatumia neno moja, tunasema eski umeacha umeaga nyumbani kwa kuja ibadani, sema mimi nimeaga. Ina maana mtu aliyeaga hata hali yake ibadani inakuwa tofauti. Umeaga unaenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa jambo la ajabu, umeacha umeaga kwamba ninakwenda kumwabudu Mungu, ninakwenda kumsifu Bwana, unajikuta hapa hakuja kufanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka ukiulizwa utajibuje? Unatoka kuabudu utasemaje? Nilikuwa naenda kutazama tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sisi hatuji kutazama, tunakuja kuabudu na tunakuja kusikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ni muda tena mzuri, ni muda wa kuweza kumshukuru Bwana, muda wa ushuhuda. Lakini hatujabahatika kupata kikaratasi hata kimoja. Oh, okay. Tumekwenda kubahatika kumpata mtu mmoja, kwa hiyo tunakwenda kumwalika Mama Zuena aweze kushuhudia Bwana. Karibu.